Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Mange wamemkataa baada ya kudai ya kwamba Koffi Olomide sasa atakuwa ni baba wa Diamond Platnumz, yani anatoka na mama yake Diamond Platnumz. Maoni yamekuwa ni mengi sana, wamesema dada ya taifa ameendelea kuwadhalilisha watu, kitendo ambacho watu wamechukia na kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na posti hizi ambazo anaendelea kuziposti Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuja na kutuambia kwamba yani kati ya Koffi Olomide na Mama Dangote wanadeti, yani wanatoka kimapenzi. Kwa hiyo Koffi Olomide atakuwa baba yake na Diamond Platnumz. Hebu msikie huyu hapa, alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba we dada unawachafua sana watu, akaweka emoji za kulia, Mungu akusaidie na tamaa zako za pesa. Lakini huyu akasema kwamba yani ni shida hii mbegu jamani, kwa nini iko hivi jamani? Lakini huyu akasema kwamba kama kuna kuchafuliwa dada kuna kuchafuliwa na dada kujichafua mwenyewe, usipojiheshimu lazima watu watafute ugali kutumia wewe. Ukishakuwa na umri mkubwa vingine viache vipite tu ipasavyo, utaendelea kutrendi. Lakini huyu akaja akasema kwamba sawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora kunywa maji kwa afya anakuja kulipa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa si umwanifolo kama unawachafua watu ili usione huku ujinga wake. Mwanifolo dada wa taifa kama unaona anawachafua watu ili usiendelee kuona ujinga wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba wengine wanaochafua pia ni umri kama huu, au ni huyu huyu mama ndo anachafuliwa kwa sababu yeye ni maarufu, ni Mama Dangote. Kuna watu wangapi wanaofanya upuuzi kama huu na hujawahi kuwachafua, ila kwa sababu huyu ni mzazi wa msanii maarufu ndio maana unamfanyia hivi jamani, eh? Ndio maana unamfanyia haya unayoendelea kumfanyia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haifai kuwadhalilisha wazazi wa mashabiki haifai kuwadhalilisha wazazi wa mashabiki. Wangapi humo wangependa mama zao waharibiwe hivi na kuchafuliwa hivi? Imagine kama wewe ndio ungelikuwa ni Diamond Platnumz, alafu unafanya vitendo kama hivi vya mama yako anadhalilishwa na mtu tu ili ajipatie pesa. Kwa nini umemdhalilisha? Kwani nini cha ajabu jamani? Mama Dangote kutoka na Koffi ni kitu cha ajabu mpaka uje ukianike jamani? We dada utafika mbinguni umechoka sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Mange utafika mbinguni unatambaa dada wewe. Lakini huyu akasema kwamba kashapita na Dimples. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakika we dada umezidi kuwachafua sana. Hakika we dada umezidi kuwachafua sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa nini usingeongeza na picha ya Babu Tale kuliko kuposti Mama Dangote alone mpaka aonekane kama wanadeti, kumbe ni story tofauti kabisa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe utajipaje majibu wakati story hujaiona? Kwa hiyo wenye makosa ni wewe au Mange? Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa sababu haupo kwenye apu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba jamani, dada umezidi kuwadhalilisha mama zetu, punguza jamani. Lakini huyu hapa akasema shikamoo uncle. Lakini huyu hapa akasema kwamba usituchanganye dada yetu, Wakongo huko mambo so shwari. Umeamua mzalilishe mama wa mtu kwa sababu tu ya chuki zako na Diamond Platnumz. Usifanye hivyo kwa sababu ya chuki na Diamond Platnumz. Huyo ni kama mzazi wako, kwa nini umzalilishe hivyo jamani? Punguza, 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 tupe tu habari za kawaida. Wadau wanadai dada wa taifa amezidi kuwadhalilisha sana wa mama za watu. Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu, kimekuwa ni kilio cha watu wengi kudai ya kwamba Mange Kimambi anazidi kuwachafua mama zetu, anazidi kuwachafua watu wazima, sio poa kabisa. Wadau wanasema Sio vizuri kuendelea kuwachafua. Lakini huyu hapa akasema kwamba miaka nenda rudi, tumebaki kushadadia upuuzi huu. Mambo yao yanaenda mbele kwa mbele. Mungu aendelee kuibariki hii familia, maana Watanzania ni wivu wivu plus. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ukumbuke hii ni dunia na haujui mwisho wako ni lini. Wewe endelea kuwazalilisha tu, siku moja Mwenyezi Mungu atakupa adabu shoga yangu, utapata ujasiri wa kuposti mama za wenzako kweli. Hakika wewe sio mtu wa Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu akusamehe hizi dhambi zako Mange Kimambi. Lakini huyu hapo akasema kwamba nina washwa jamani. Lakini huyu akasema kwamba usiniambie wamepitiana. Lakini huyu hapa akasema kwamba itabidi tu nilipe jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Kofi baba yake Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba siku moja nikijikuta mimi kwenye page yako na kuloga, hakika haki ya Mungu Mange na kuua mchana kweupe. Mdada huyu anasema siku moja akijikuta yeye kwenye page yake hii atamloga mwanadada huyu na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii. Maoni ni mengi sana, wadau wameendelea kumkataa Mange Kimambi wakidai anachokifanya sio sahihi, anachokifanya sio sawa. Je, wewe unazungumzia nini? Anachokifanya Mange Kimambi ni sawa au la hasha? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.